Elimu na maendeleo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi ibnu Abdillahi alladhi balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaanza kwa jina la Allah mwingi wa huruma mwenye kurehemu. Tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu, muumbaji aliyeumba kila kitu na akakisawazisha. Tunamsalia mtume wa Allah, mtume wa mwisho, naye si mwingine ni Muhammadi mtoto wa Abdillah. Sala na salamu zimwendee mtume huyo aliyefikisha ujumbe, akatekeleza amana na akaunasihi umma. Ya Rabbi, zishushe sala na salamu kwa mja huyo, uzishushe kwa ali zake na masahaba wake na Waislamu watakaomfuata mtume huyo hadi kitakaposimama kiyama, tukikuomba ya Allah na sisi utuweke miongoni mwa hao ambao watajikubalisha kumfuata mtume huyo kwa amani hadi kiyama kiweze kusimama. Roho zetu zisiondoke kifuani isipokuwa zimeondoka tukisema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, tukimuiga mtume kitabia na kumfuata kimwenendo, matendo na yote ambayo Uislamu umeweza kutuamrisha tuweze kuyatekeleza, makatazo tuweze kujiepusha. Ndugu muumini, darsa namba 14 tukimzungumzia Mariamu na mwanaye. Kwenye mahato ya leo, sehemu ambayo tumefikia ni sehemu ambayo kama vile ni mwisho mwisho. Tunapoizungumzia historia hii, tunawaunganisha hawa watu wawili, mama na mtoto. Darsa itakalofuatia akituwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, tutaanza kumzungumzia Isa kama Isa, kuhusu maisha yake, ufikishaji wake, watu ambao walioweza kupambana nao, walioweza kumsaidia katika mambo yake ya dawa, na wale ambao walioweza kukengeuka mafundisho yake, mitihani ambayo amekutana nayo, baraka ambazo zilizoweza kujiri katika maisha yake. Yote hayo ni katika yale ambayo mafundisho ya Kiislamu yameweza kutufundisha, kwa kuwa huyu si mtume wa kawaida, bali ni mtume katika mitume watano wakubwa ambao Uislamu unaitakidi kwamba ni ulul azmi minarusuli. Kwa hiyo imani ya kumwamini Isa na kujua ya kwamba ni mtume wa Mungu, amepewa kitabu na Allah subhanahu wa ta'ala na sheria kuweza kuifikisha kwa ulimwengu, ni imani ya Kiislamu. Kujua ya kwamba ni Bwana mwenye heshima ni imani ya Kiislamu. Kuitakidi kinyume chake si Uislamu. Kwa hiyo tunamwazimisha Isa kama jinsi alivyoweza kuwazimisha Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake, lakini hatumpi sifa ya uungu wala utoto wa Mungu, kwa sababu Mungu ametakasika na kuzaa au kuwa na mke. Na hiyo ndiyo mada ambayo tutakayoizungumzia siku ya leo katika kumzungumzia Isa na mama yake au mama na mtoto wake. Bashariyatu al-Azrai wal-Masihi, wa Mariamu na mwanaye Isa, hali yao ya kwamba wanasifika na sifa za kibinadamu. Nahnu almuslimina na'taqidu anna al-ilaha al-haq huwa Allahu wahdahu. Sisi Waislamu tunaitakidi kwa itikadi iliyokuwa jazimu kwamba Mungu wa ukweli ni Allah ambaye ni mwenyewe pekee katika sifa hiyo ya uungu. Al-Khaliqu likulli shay'i, huyo Mungu ambaye tunaitakidi Allah, ambaye asiyekuwa pamoja na mwingine, ni Mungu muumbaji wa kila kitu. Yeye aliumba mbingu, akaumba ardhi na vyote ambavyo vinavyopatikana katika mbingu na ardhi, malaika, majini, minyama, tuvidudu na vinginevyo ambavyo akili zetu zinafikia kuweza kujua na vile ambavyo akili zetu hazifikirii kuweza kujua wala kujua kwamba vinapatikana. Vyote vinaingia katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna viumbe vya Mungu viko mbinguni, viumbe vya Mungu viko ardhini, viumbe vya Mungu viko baina ya mbingu na ardhi. Vyote hivyo ni viumbe vya Mungu. Kuna vile ambavyo viko katikati ya maji, kuna vile ambavyo tunavijua kwa sababu tumekwisha kuviona au kuvisikia, na kuna vile ambavyo hatujawahi kuviona, kuvisikia wala kuwa na habari zake, lakini vyote hivyo vinaingia katika hivi viumbe vya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni muumbaji wa vyote hivyo. Al-alimu bikulli shay, hakuna chochote kinachofichikamana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mjuzi wa kila kitu, kwa kuwa yeye ndiye muumbaji wa kila kitu na yuko na habari za kila kitu. Anajua hiki kiliumbwa lini, kwa wakati upi, na kitaishi wapi, na kwa wakati upi, na kitaondoka katika maisha hayo ambayo kiliomo kwa wakati upi, na marejeo yake siku ya Kiyama itakuwa vipi. Mungu ana habari zote hizi. Kwa hiyo yeye ni muumbaji wa kila kitu na ni mjuzi wa kila kitu. Alqadiru ala kulli shay'i, Mungu muumbaji wa kila kitu, mwenye kujua kila kitu, vile vile ni mweza wa kila kitu. Hakuna kile ambacho kinachomshinda. Alghaniyu bidhatihi an kulli shay'i, Mungu amejitosheleza mwenyewe, hahitaji chochote katika viumbe vyake, kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu na anajua kila kitu. Hategemei chochote katika hivyo ambavyo alivyoweza kuviumba. Alladhi yaftakiru ilaihi kullu shay, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivyo ambavyo tumetaja kama ni viumbe vyake vinamtegemea yeye. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kujitekelezea jambo kikafikiwa na kheri au kikafikiwa na jambo lolote lile kama Mungu hajataka jambo hilo liweze kutimia. Kwa hiyo viumbe vyote vinamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo Mungu ambaye mwenye kuwa na sifa kama vile hizo, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, si mfano wa chochote katika hivyo ambavyo alivyoweza kuviumba. Hafanani na mtu, hafanani na mnyama, wala hafanani na mti, wala kufanana na malaika. Ni Mungu mwenye kuwa kipekee. Laisa kamithlihi shay'un, si mfano wa chochote. Lakini huyo Mungu huwa samiu albasir, anasikia kila kinachosemwa na anaona kila kilichopo na kinachofanyika. Kwa hiyo ana sifa ya kujua, ana sifa ya kusema, ana sifa ya kusikia, ana sifa ya kuona kwa namna ambayo anayoijua mwenyewe, kwa sababu dhati yake hakuna anayeijua, na kwa kuwa hakuna anayejua, hakuna ambaye atakayezungumza anasikia vipi. Lakini tunajua ya kwamba kusikia kwake ni tofauti na kusikia kwetu, kwa sababu sisi kusikia kwetu kuna sehemu ambapo kunaishia. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kila kitu. Kuona kwetu kuna sehemu ambako kuna kuishia, lakini Subhanahu wa ta'ala ana huyo Mungu ambaye tumemsifu kwa sifa hizo, ambaye amesifika kwa sifa ambazo zilizokuwa za juu kabisa, huwa al-awwalu bila ibtidai, ni wa mwanzo Pindi ambapo hapakuwa kitu chochote na hakuanzilishwa na yoyote, alikuwepo huko mwanzo kabisa. Wa huwa al-akhiru bila intihau, na yeye ndiye wa mwisho bila kumalizika. Maana yake ni wa mwisho, vyote vitakapoondoka atabaki mwenyewe, wala hatufikia kwenye kikomo. Alhayyu alladhi la yamutu, ni mwenye kuwa na uhai wa milele, uhai wa daima, hawezi kufikiwa na umauti. Alqayyum alladhi la yanamu, yeye ndiye mwenye kuendesha mambo yote na hawezi kulala. La ilaha illa Allahu wala maabudu siwahu, hakuna Mungu wa kuabudiwa kwa haki, Mungu wa kusujudiwa kwa haki, Mungu wa kuombwa chochote kile kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote wa kuabudiwa pamoja na huyo Mungu. Hizi sifa ambazo tumezizungumzia ni sifa ambazo zinasifika kwa kitu kimoja, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sifa hazichangii na Isa wala mama yake na Isa. Isa na mama yake na Isa hawaingii katika sifa hizo ambazo tumeweza kuzitaja zinazoambatana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ittikhadhu alwaladi la yaliqu bimaqami rububiyyati wal uluhiyya, Mungu kusema aweze kujifanyia mtoto ambaye amezaa, hili ni jambo ambalo haliambatani na sifa ambayo aliyokuwa nayo ya kwamba ni Mola wa kila kitu, mwenye kuabudiwa na kila kitu, kwa kuwa yeye ni muumbaji wa kila kitu na kila kitu kinamtegemea yeye na kila kitu kinamwabudu yeye. Hii sifa ya kuwa Mungu wa kila kitu hawezi kuichangia na yoyote katika viumbe vyake. Waman tadabbara dhalika tayaqana bi anna ittikhadha alwalad la yaliqu bimaqami rububiyyati wal uluhiyya. Yule ambaye anailitizama hili jambo kwa kina, akili zikawa zinafanya kazi kweli, akawa hatumii matamanivu ya moyo wake, atazingatia kwamba Mungu ambaye amesifika kwa sifa hizo za uumbaji na kutoa riziki, za kuendesha mambo, aliyekuwepo huko mwanzo bila kuwa na chochote, aliyekuwa wa mwisho wakati ambapo kila kitu kitamalizika, huyo Mungu hawezi kuwa pamoja na yoyote mfano wake katika uungu wake. Taala Allahu amma yaqulu almuallihuna uluwan kabira. Mungu ametakasika na sifa mbovu, ametakasika, yuko mbali na sifa mbovu ambazo anazopewa na wale ambao wanajalia kwamba kuna vitu vingine vinaweza kufikia daraja ya umungu, wale ambao wameweza kusema yuko Mungu mwingine yuko pamoja naye, wale ambao wanaabudu masanamu na vinginevyo kuona ya kwamba ni Mungu wao, wale ambao wanaabudu vitu vingine ambavyo vinapatikana katika viumbe vya Allah. Mungu ametakasika kuweza na yoyote katika kushirikiana katika mambo ya uungu, katika mambo ya kuruzuku, katika mambo ya kuabudiwa. Mungu anaabudiwa mwenyewe, Mungu anaruzuku mwenyewe, Mungu ni muweza wa kila jambo mwenyewe, anajitosheleza kwa kila kitu. Lidhalika lamma dhakara Allahu ta'ala qissata Isa alayhi salam fi surati Maryam khatamaha biqawlihi. Kwa ajili hiyo utakutana pindi Mungu subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumza katika surati Maryam kuhusu Isa alayhi salam, alimalizia aya hizo kwa kusema ma kana lillahi yattakhidha min walad, Mungu hawezi kumfanya mtoto. Subhanahu, utakatifu ni wake Allah. Mungu hawezi kujifanyia mtoto wa kuzaa. Mungu amesifika mbali na sifa ambayo Mungu ameepukana kusifika na sifa ambazo binadamu wamesifika nazo za kuweza kuwa na watoto. Utakasifu ni wake. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, Anapolihukumu jambo, anapotaka jambo liweze kutokea, yeye ni kutoa tu amri, anasema jambo liwe na linakuwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Mariam utakutana amesema vile vile katika mwisho wake, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, watu wamesema kwamba Mungu amejifanyia mtoto. Watu gani? Wako Bani Israili, wako wale manaswara ambao wanaosema kwamba walimfuata Isa, wakadai ya kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Mungu anasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wanasema kwamba Mungu huruma amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, nyinyi watu mmeleta mambo ya ajabu, Mungu hawezi kuwa na mtoto. Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhiru aljibalu hadda. Hilo neno ambalo nalisema kwamba Mungu ana mtoto linafanya mbingu inataka kusambuka kwa kusikia haya maneno, maneno ambayo yasiyofaa. Mungu haiwezekani aweze kuwa na mtoto, na ardhi inataka kuchanika chanika kwa sababu ya kusikia maneno hayo yanazungumzwa. Hata milima inataka kuporomoka kwa sababu ya watu kuweza kusema maneno ambayo yasiyofaa dhidi ya Mungu. Maneno yapi? Andao lirrahmani walada, kusema ya kwamba Mungu ana mtoto na hali ya kwamba hawezi kuwa na mtoto. Wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, Mungu hawezi kujifanyia mtoto. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abida, kila kilichoko mbinguni na kinachopatikana ardhini kitakuja mbele ya Mungu kikiwa ni kiumbe, kikiwa ni mja, si pamoja na Mungu wala mtoto wa Mungu. Mungu hawezi kujifanyia mambo kama vile hayo. Kwa hiyo aya hizi zinakuja kutuonesha ya kwamba Isa siyo mwana wa Mungu, Isa siyo Mungu, wala mama yake siyo mke wa Mungu, bali Isa na mama yake ni binadamu kama binadamu. Thumma innahu min almalum annahu law kana lillahi subhanahu walad lakana ilaha, kama Mungu angekuwa na mtoto kweli kama wanavyodai ya kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, au wakadai kwamba mtu mwingine ni mtoto wa Mungu, ingekuwa hicho ambacho kilichozaliwa na Mungu na chenyewe kiitwe kwamba ni Mungu, kwa sababu Mungu akizaa inabidi azae Mungu, kama jinsi wewe mtu ukizaa inabidi uzae mtu, kama jinsi mnyama ukizaa inabidi uweze kuzaa mnyama. Kwa hiyo Mungu kama akizaa itabidi azae Mungu, na hilo haliwezekani. Wujudu ilahaini fil kauni min amhali lmuhali, kuweza kumpata Mungu ambaye yuko na mwingine kwa sababu amezaa Mungu mwingine, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na ndiye maana Mungu akasema matakhadha Allahu min waladi wama kana mahu min ilahi, Mungu hakuweza kujifanyia mtoto na hakuwa na Mungu mwingine ambaye waliyekuwa naye. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, kwa sababu pangekuwa wa Mungu wawili, kila Mungu angechukua kile ambacho alichokiumba. Manake waumbaji vile vile wangekuwa wawili, na kila mmoja angesema hivi ni viumbe vyangu, na mwingine akasema hivi ni viumbe vyangu. Walaala ba'dhuhum ala ba'd, wangepambana hawa Mungu wawili. Subhanallahi amma yasifun, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbali na hayo ambayo vinywa vya watu vinasema dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa pamoja na Mungu mwingine. Mungu hawezi kuzaa, kwa sababu akizaa atazaa Mungu, na wakishakuwa wa Mungu wawili, kila mmoja atapambana dhidi ya mwingine kuhusikana yale mamlaka. Na ndiye maana Mungu mwenyewe yuko katika uungu wake akiwa mwenyewe yeye mwenye kustahiki kiburi, yeye mwenye kustahiki jabaruti, yeye ambaye ni muweza wa kila jambo, wala hakuna kinachomshinda. Kwa hiyo kuwa Mungu ni sifa ambayo anastahiki kupewa yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi peke yake. Hastahiki kupewa yoyote katika wale ambao alioweza kuwaumba. Hayatul Azrai wal Masihi tuthbitu annahuma basharu. Ukitizama uhai wa Mariam na uhai wa Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mariamu, jambo hili linatuthibitishia kwamba si wa Mungu bali wenyewe ni binadamu kama jinsi tulivyokuwa binadamu, ni watu kama watu. Mariamu na mwanaye Isa tunapowatizama moja kwa moja, tukayatizama maisha yao, tunadiriki ya kwamba hawa ni viumbe vya Mungu, hawa ni watu kama jinsi tulivyokuwa watu. Inna hayata almasihi alayhi salamu la tada majalan lishak annahu basharu min khalqillah. Maisha aliyoweza kuishi Isa mwana wa Mariamu linatufanya tubainikiwe moja kwa moja ya kwamba huyu ni kiumbe cha Mungu. Fa innahu la yasihu an yusafa bil uluhiyati man la yattasifu bikulli sifati alkamali, hawezi akasifiwa na sifa za uungu yule ambaye asiyekuwa na sifa za kukamilika moja kwa moja. Fadlan an yattasifa bididdiha, achana na kusema ya kwamba amesifika kwa kinyume ya hizo sifa. Wa hadha min adhhari wa aitharu alhujaji ala bashariyati almasihi wa ummihi, na hizi ni hoja zilizokuwa wazi ambazo zinazodhihirisha ya kwamba Isa na mama yake walikuwa ni watu kama jinsi sisi tulivyokuwa watu. Wala yumari fiha illa mukabir, hakuna ambaye anayesema kinyume cha maneno haya isipokuwa yule ambaye aliyekuwa na kiburi au anakuza jambo lisilokuwa na mahali ya kuweza kukuzwa. Atakayewasifu kwamba Isa si mtu kama jinsi tulivyokuwa watu, au mama yake si mtu kama tulivyokuwa watu, huyo anasema uongo. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Masihi na mama yake, mal masihu ibn Maryama, huyo ambaye ni Masihi mwana wa Maryam, illa rasulu, mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa. Mungu anasema katika Suratul Maida kwamba Masihi mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu, na kabla yake kuna mitume ambao walioweza kumtangulia. Kwa hiyo Masihi ni mtume wa Mungu aliyetumwa kama jinsi wengine kabla yake wameweza kutumwa, lakini mama yake vile vile ni mama mtakatifu, ni mama ambaye ana sifa ya usiddiqa, na hii sifa tumezungumza huko kabla kwamba ni sifa ambayo iliyokuwa chini ya unabii. Kana yaakulani taam, mama na mtoto, Masihi na mama yake walikuwa na kawaida ya kula chakula. Unzur kaifa nubayinu lahum alayati thumma unzur anna yufakun, tizama namna tunavyozibainisha aya zetu, kisha tizama namna hao wanachukua vile ambavyo vilivyokuwa kinyume na vile ambavyo tunavyowabainishia, wanakwenda katika njia ambayo isiyokuwa sahihi na hali ya kwamba ukweli umewekwa mbele ya macho yao. Qala al-Baghawi, anasema Imamu al-Baghawi katika tafsiri yake, kana yaakulani taam, haya maneno Masihi na mama yake walikuwa wanakula chakula, ai kana yaishani bitaami walghidhai kasairi aladamiyina, maana yake ni kuwa Isa na mama yake walikuwa wanakula chakula, wanategemea kitu ambacho kitawapa nguvu za kimwili kama jinsi binadamu wengine wanategemea chakula ili waweze kupata nguvu za kuishi. Fakaifa yakunu ilahan man la yuqimuhu illa aklu ta'am, Atakuwaje mtu asifike na uungu na hali ya kwamba uhai wake unategemea kula chakula? Kwa maana nyingine, akikosa chakula huyo atakuwa ni mwenye kuangamia na kufariki. Kwa hiyo anategemea kupata nguvu katika chakula kama jinsi binadamu wengine wanategemea kupata nguvu katika chakula. Kwa hiyo huyo hawezi kuwa Mungu. Waqila, pia vile vile imesemekana hadha kinayatu anil hadath, Mwenyezi Mungu kutufahamisha ndani ya Qur'ani kwamba Isa na mama yake walikuwa wanakula chakula, maana yake walikuwa wanakwenda haja, na mwenye kwenda haja hawezi kuwa na sifa ya uungu, kwa sababu kwenda haja ni katika mapungufu ya kibinadamu. Wadhalika anna man akala wa shariba la budda lahu min albauli walghait, atakayekula na kunywa huyo mwisho wake atalazimika kwenda katika msalani kukidhi haja ima kubwa au ndogo. Wa min hadhihi wa man hadhihi sifatuhu kaifa yakunu ilaha, huyo ambaye anayekwenda katika msalani, vipi baadaye tumwabudu tuseme kwamba ni Mungu? Vipi baadaye tumpe sifa ya yule ambaye na ardhi? Vipi baadaye tuseme ya kwamba wako sawasawa, na hali ya kwamba vitu hivi haviwezi kuwa sawa? Yule aliyeumba mbingu na ardhi, sifa zake ni sifa ambazo zimetakasika, hafikiwi na dosari yoyote. Lakini Isa mwana wa Mariamu, licha ya kwamba ni mtu katika watu wenye heshima mbele ya Mungu, lakini ana sifa za kibinadamu, mojawapo ni kula na kunywa, na mwenye kula na kunywa baadaye anakwenda kukidhi haja baada ya kwamba chakula tayari kimekwisha kuzunguka katika mfumo wa damu, vile vilivyoingia katika mfumo wa damu, na ule uchafu uchafu uliobaki unakwenda sehemu ambapo umeandaliwa kuweza kutupwa. Na binadamu ndiye mwenye kusifika na sifa hii, au kiumbe ndiye mwenye kusifika na sifa hii, si sifa ambayo inayoweza kumwendea yule ambaye tunasema kwamba ni muumbaji wa mbingu na ardhi au mwenye kustahili kuabudiwa na viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, unzur kaifa nubayyinu lahum alayati, tizama namna tunavyobainia aya zetu, ai nadihuha wa nadhharuha, thumma anzur anna yufakun, thumma anzur baada hadha albayan walwuduhu waljalai aina yadhhabun, kisha tizama baada ya kwamba tumekwisha kuwabainishia kila kitu tukakiweka sawa, tukakipambanua na kikaeleweka ya kwamba Mungu sifa zake ni hizi na viumbe sifa zao ni hizi. Sasa hawa wanachanga mambo, sifa za Mungu wanazimpa kiumbe na hali ya kwamba haifai. Wa bi ayi qawlin yatamassakuna, tizama watu hao wameshikilia kauli ya kwamba Isa ni Mungu, hili jambo halifai. Wa ila ayi madhhabu min ad-dalali yadhhabun, tizama madhehebu ambayo wanayotunga ya kuamini visivyokuwa sahihi, wakapotosha haki wakaifanya kuwa batili na batili wakaifanya kuwa haki. Qala Ibn Ashur, anasema Ibn Ashur, istadalla ala bashariyatihima biithbati min sifati albashar, ametoa dalili ambayo inayothibitisha ya kwamba Isa na mama yake ni binadamu kwa sababu wamesifika katika sifa za kibinadamu. Wa hiya aklu taam, na sifa za kibinadamu ni zipi? Ni kula chakula. Wa innama ukhtirat hadhihi sifatu min baini sifati kathira liannaha dhahiratun wadihatu linnasi. Hii sifa ya kula imechukuliwa ikatajwa na zingine zikawa hazikutajwa kwa sababu ni sifa iliyokuwa wazi kabisa, kila mtu akiambiwa anaelewa kinachokusudiwa ni kipi. Waliannaha athbatatha alanajiru, vile vile hii sifa ya kwamba Isa alikula au Isa alikuwa ni mwenye kula, ukisoma hata Injili utakutana ya kwamba sifa hizo zimeandikwa. Faqad athbatat anna Maryama akalati athamara an-nakhla hina makhadhiha, imeweza kuthibiti kwamba Mariam alikula tende pindi alipokuwa katika machungu. Kwa hiyo ikiwa alikula tende inamaanisha ya kwamba alikula kama jinsi binadamu wanavyokula tende. Fa anna Isa akala ma'al hawariyina yawma al-fishi khubzan hadha al-fisha ma'akum qabla an ata'allama li'anni la akulu ba'du wa fi subhi idh kana rajian fi al-madinati jaa. Ukitizama utakutana ya kwamba Isa alikula chakula. Alipokula chakula, imekuja katika Injili ya Luka mstari wa 22 kwamba Isa akala mal hawariyina yawma al-fisahi khubzan wa shariba khamran, kwamba Isa alikula mkate na akala na akanywa pombe. Katika Injili ya Luka imekuja hivyo. Kisha wakasema qala lahum ishtahaitu an akula hadha alfisha ma'akum qabla an ataallama, nimetaka niweze kula hiki chakula pamoja na nyinyi kabla sijawa na maumivu. Lianni la akula minhu ba'du, kwa sababu sintokula katika chakula hiki baada ya siku ya leo. Wa fi subhi idh kana rajian fil madinati jaa, na usubuhi ilipofika akawa ni mwenye kurudia katika mji wake, alikuwa yuko katika njaa. Kwa hiyo huyu ambaye anahisi njaa hawezi kuwa Mungu katika wa Mungu. Mungu sifa ya kuwa na njaa hawezi kuwa nayo. Walam takun lahu sahiba, Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi na vinavyopatikana ndani yake hawezi kuwa na mke. Wa haka dalilan akhar ala nafyi uluhiyati almasihi, na hii ni dalili nyingine ambayo inayokataa kwamba Mungu hawezi kuwa Masihi au Masihi hawezi kusifika na sifa ya uungu. Faqad qala azza wa jalla, Mungu amesema katika kitabu chake, badiu samawati wal ardi, Mungu ni mwanzilishi wa mbingu na ardhi bila kuwepo mfano wake. Anna yakun lahu waladun wa lam yakun lahu sahiba, vipi anaweza kuwa na mtoto na hali ya kwamba hajawahi kuwa na mke? Wa khalaqa kulla shay'i, Mungu huyo ameumba kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ni mjuzi wa kila kitu. Suratul An'am aya 101. Qala Ibn Kathir, amesema Imamu Ibn Kathir, ai kaifa yakunu lillahi waladu wa lam takun lahu sahiba, Mungu anaweza kuzaa vipi na hali ya kwamba hana mke? Ai falwaladu inama yakunu mutawalida an shay'aini mutanasibaini, mtoto anatoka katika vitu viwili ambavyo vilivyokuwa katika nasaba vinavyonasibiana kuweza kuingiliana na kumpata mtoto. Allahu yunasibuhu wala yushabihu shay min khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote kinachonasibiana na yeye wala kumfanana katika viumbe vyake. Kwa hiyo hawezi kuwa na mke kwa sababu hakuna chochote kilichokuwa sawasawa naye katika viumbe vyake. Liannahu khaliqu kulli shay, kwa sababu yeye ni muumbaji wa kila kitu. Fala sahibatun lahu wala walad, hana mke wala mtoto. Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu na yeye ndiye mjuzi wa kila kitu. Fabayyana ta'ala annahu alladhi khalaqa kulla shay, kwa hiyo Mungu akatubainishia kwamba yeye ndiye muumbaji aliyeweza kuumba kila kitu, wa annahu bikulli shay'in alim, na kwamba yeye ni mjuzi wa kila kitu. Fakaifa yakunu lahu sahibatu min khalqihi tunasibu, sasa atakuwaje na mke katika viumbe vyake, kisha huyu mke ambaye yuko katika viumbe vyake ndiye aje kunasibiana naye? Hasha lillah, haiwezekani. Alladhi la nazira lahu fa anna yakunu lahu walad, Mungu ndiye yule ambaye asiyekuwa na mfano, vipi awe na kitoto ambacho kitakachotoka kwake? Taala Allahu dhalika uluwan kabira, Mungu ameepukana na jambo hilo kuepukana kukubwa.
Istidlalu matinu fi ghayati dhuhuri. Mungu anatubainishia mambo yaliyokuja wazi kutuonesha ya kwamba Mungu ameepukana na sifa ambazo alizoweza kumpachika. Hata Isa ameepukana na sifa ambazo amezuliwa na Banu Israili pindi aliposema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa kwa Mungu ni mfano wa Adam, khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun, alimuumba Adamu kupitia udongo kisha akasema kuwa na akawa. Ali Imrani aya ya 59. Fahadha istidlalu matinu fi ghayati dhuhuri, hii ni dalili iliyokuwa kubwa na iliyokuwa wazi kabisa. Qala Ibn Ashur, amesema Ibn Ashur katika kufasiri jambo hilo, wa huwa aqta'u dalilun bitariqi al-ilzam, hii ni dalili ya kumlazimisha yule yoyote ambaye anayekuwa na kinyume kwamba hilo ambalo analoona halifai. Lianna nasara qalu bi ilahiyati Isa, manaswara wameweza kusema ya kwamba Isa ni Mungu, min ajli annahu khuliqa bikalimati min Allahi wa laysa lahu ab. Kwa nini wamesema kwamba Isa ni Mungu? Kwa sababu ameumbwa kupitia neno la Mungu bila kuwepo baba. Kwa sifa hii ambayo amesifika nayo Masihi, moja kwa moja wanaona ya kwamba ni Mungu, kwa sababu kuumbwa bila baba, hii si sifa ya kawaida. Hii sifa ikawapelekea waone ya kwamba ni Mungu katika wa Mungu. Faqalu huwa ibnullah, walisema kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Faarahu Allahu anna Adama aula bi an yud'a lahu dhalika, ikiwa Isa amezaliwa bila kuwepo baba, Mungu anawaonesha kwamba Adamu yeye ameumbwa bila baba wala mama. Fa idha lam yakun Adam ilaha, ikiwa Adamu ambaye aliyepatikana bila kuwepo baba wala mama, na hali ya kwamba ameumbwa bila kuwepo baba na mama, huyu Adamu. Kwa hiyo yule ambaye aliyeumbwa kutoka kwa baba, yule ambaye aliyeumbwa kutoka kwa mama peke yake ni mwenye kuwa na sifa ndogo, na Adamu ni mwenye kuwa na sifa kubwa. Kama tungepashwa kumuita mtu Mungu, ingekuwa kuitwa Mungu kuliko ni Isa. Ma annahu khuliqa biduni abawaini fa Isa aula bil makhluqiyati min Adam. Ikiwa Adam ameumbwa na Mungu bila kuwepo baba wala mama, na Isa akaumbwa kutoka katika mama bila baba, kwa hiyo ingekuwa ni aula kama tunataka kumfanya Mungu tumfanye Adamu kwamba ndiye Mungu kulikoni kumfanya Isa kwamba ndiye Mungu, kwa sababu uumbaji wa Adamu ni wa maajabu kuliko uumbaji wa Isa. Lakini pamoja na hivyo, wote wawili hakuna yoyote amesifika na sifa ya uungu. Wa mahallu tamthili kaunu kilaihima khuliqa min duni abi. Kwa hiyo tamthili imekuja katika aya hii ili kuonesha ya kwamba wote wawili wameumbwa bila baba. Wayazidu Adamu bikaunihi min duni ummi aidha, lakini Adamu akamzidia Isa kwamba ameumbwa bila kupatikana mama vile vile. Falidhalika ihtija ila dhikri wajhi shabahi biqaulihi khalaqahu min turab. Kwa ajili hiyo ndiye maana kulihitajika kuweza kushabihishwa kile ambacho wanachokutania yeko nacho ni kuumbwa katika udongo. Khalaqahu duna abi wala ummi, alimuumba Mungu alimuumba Adam bila kuwepo baba wala mama. Bali bikalimati kun, alimuumba kwa neno kuwa. Ma bayani kaunihi aqwa fil mushabbah bihi ala ma huwa alghalib, wa innama qala inda Allahi ay nisbatuhu ila Allahi la yazidu ala Adama shay'a fi kaunihi khalqan ghaira mu'tadi lakum. Ikiwa Isa mwana wa Mariamu ni kiumbe ambaye asiyekuwa wa kawaida katika macho yenu, basi jueni ya kwamba Adamu anamzidi katika hali hiyo ya kutokuwa wa kawaida. Kwa hiyo msimfanyi Masihi mwana wa Mariam kwamba ni zaidi ya watu wengine, kwa sababu sifa ya uungu haimstahiki. Sifa ya uungu anastahiki yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi peke yake, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anajil an-Nasara tuthbitu bashariyati al-Masihi, Injili zinazopatikana kwa Kristu, ukisoma vitabu vyao, Biblia ambayo inasemekana kwamba imekusanya Injili, utakutana ya kwamba hata manaswara wanathibitisha kwamba Isa mwana wa Mariam ni kiumbe katika viumbe vya Mungu, si Mungu kama wanapompachika uungu watu. Isa mwana wa Mariamu si Mungu, ni kiumbe katika watu, kama jinsi Injili ukisoma inatudhihirishia. Mimma warada fi anajili nasara allati tuthbitu bashariyati almasihi wa annahu kana nabiyan insanan wa ibni insan, katika vile ambavyo vilivyopatikana katika Injili na vinadhihirisha utu wa Isa na kwamba ni mtume katika mitume wa Mungu katika wanadamu, ni pale ambapo tunaposoma katika Injili Luka pindi inasemekana Yesu nasiri alladhi kana insana nabiyya muqtadiran fil fi'li wal qawli. Injili Luka 24 mstari wa 19 inasema kwamba Masihi ambaye alikuwa ni binadamu na akawa nabii mwenye kufanya matendo na mwenye kusema maneno. Haya maneno utayakutana wapi? Katika Injili Luka kama tulivyoweza kuzungumzia. Faluka yasifu almasiha biannahu kana insanan. Luka alipokuwa anamzungumzia Isa alimsifu kwamba alikuwa ni mwanadamu. Wa fi Injili Yohana, na ukisoma katika Injili ya Yohana utakutana pameandikwa falamma raa an-nasa al-aya allati sanaha Yasuu qalu inna hadha la haqiqati nabiyyi al-ati ila al-alam. Pindi watu walipoweza kuona, muujiza aliweza kuufanya, walisema hakika huyu ni nabii ambaye ametumwa kwa ulimwengu. Injili Yohana 6 mstari wa 14. Wa fi Injili Yohana, vile vile katika Injili Yohana tunasoma walakinakum al'ana tatlubuna an taqtuluni wa ana insanun qad kallamtukum bilhaqqi alladhi samituhu min Allah. Injili Yohana 8 mstari wa 40 inasema, nyinyi kwa wakati wa sasa mnataka kunitafuta na kuweza kuniua, lakini mimi ni mtu, nimekufahamisheni kile ambacho nimekisikia kutoka kwa Mungu. Wa minha qawlu Matayo, vile vile ukisoma yale ambayo ameweza kusimulia Matayo anasema faqala lahu Yasuu, Isa akasema kuambia lithaalibi jira walituyuri samai ukar wa amma ibnu linsani falaysa lahu aina yasnadu ra'suhu. Alikuwa anazungumzia Isa kuhusu mbweha kwamba zikitaka malazi zinakwenda kulala katika vichochoro, na ndege zilizokuwa mbinguni vile vile zina sehemu ya kwenda. Lakini alipokuwa anajisema yeye akasema wa amma ibnu linsani falaisa lahu aina yasnadu ra'sahu, lakini mtoto wa mwanadamu, maana yake yeye Isa, hana sehemu ya kuweka kichwa chake. Injili Mathayo 8 mstari wa 20. Fahal yatahassaru lilahu khaliqu samawati wal ard, je, ingekuwa Isa kweli ni muumbaji wa mbingu na ardhi, Mungu wa kweli wa kuabudiwa, angeweza kusema ya kwamba hana lake wala la mwenzake katika maneno haya? Ingekuwa kweli yeye ni malikul alam wal kauni, muumbaji wa walimwengu wote na vinavyopatikana katika ulimwengu, angeweza kusema la yamliku ma yamliku thalabu au ghurab, angesema ya kwamba hana kile ambacho mbweha inamiliki au kibombo kinamiliki. Mbweha ina sehemu ya kulala na kibombo kina chicha cha kuendea. Yeye Isa anazungumza sina hata sehemu ya kuweka ubavu. Kwa hiyo hizi zote ni dalili ambazo zinazoashiria kwamba alikuwa binadamu katika binadamu. Laisa Allahu insanan, Mungu hawezi akawa mtu, wala yumkinu an yatajassada fil insani, wala Mungu hawezi kuingia katika mwili wa mtu kama wanavyodai wengine kwamba Mungu alivaa mwili wa kibinadamu. Mungu hawezi kuvaa mwili wa kibinadamu. Laisa Allahu insanan yakdhib, Mungu hawezi kuwa mwanadamu ambaye anaweza kusema uongo. Wala ibn insani fayandam, wala hawezi kuwa mtoto wa mwanadamu akaja kunungunika. Wa fi safari Ayub, vile vile katika kitabu cha Job imekuja liannahu laisa huwa Allahu insanan muthla faujawibuhu, kwa kuwa yeye sio ndio mfano wa kupigiwa kifano katika binadamu ili niweze kumjibu. Halida almasihu annahu ilahu, tuwaulize ndugu zetu wa Kristo, je, ni Isa mwenyewe aliwahi kudai kwamba yeye ni Mungu? Huyu ambaye mnamuita kwamba ni Mungu, na wakati mwingine mnamuita kwamba ni mtoto wa Mungu, na wakati mwingine mnamuita kwamba ni mmoja katika Utatu Mtakatifu. Je, yeye aliwahi kujiita kwamba ni Mungu? Jibu utakutana ya kwamba Isa hajawahi kujiita kwamba ni Mungu, bali tunakutana katika Injili pameandikwa kinyume na hayo ambayo anayosema. Fi anajili naswara al-yawm, katika vitabu vya Injili vya Manaswara wakati wa leo, la najidu naswan yazumu fihi almasihu alayhi salam bi annahu ilahu, hatukutani sehemu hata moja ambayo Masihi anajisifu kwamba yeye ni Mungu. Bi annahu ilahu nasi wa rabbihim, hakuna sehemu hata moja ambayo anadai kwamba yeye ni mola wa watu na Mungu wao. Wala najidu naswan yad'u fihi almasihu alayhi salam annasa ila ibadati shakhsihi bal wajadna attali, hatukutani sehemu yoyote Isa akiwaambia watu niabuduni, niabuduni mimi kama mimi, bali tunakutana sehemu ambayo Isa anasema yafuatayo: najidu rafdha almasihi alayhi salam mutawadhiya an yuda salihan fakaifa yaqbalu an yuda rabban wa ilahan ala alhaqiqa. Tunakutana Isa anasema kwa kujishusha kabisa, akisema msiniiti mwema. Huyu ambaye hariziki hata kuitwa mwema, vipi atawalizia watu waweze kumuita kwamba ni Mungu? Bila shaka haliwezekani. Idh lamma nadahu ba'du talamidhihi, pindi mmoja wa wanafunzi aliweza kuita kwa kusema ayuha almuallimu salih, ewe mwalimu mwema, aya salahi a'malu li ahsula ala alhayati alabadiya, nifanye kipi ambacho kitakachonifanya niweze kupata uzima wa milele? Mwanafunzi anamuuliza Isa, ewe mwalimu mwema, nifahamishe kile ambacho inabidi niweze kufanya cha wema ili nipate uzima wa milele. Isa alimjibu, faajabahu almasihu limadha tad'u saliha, kwa nini mnaniita kwamba mimi ni mwema? Laisa ahadun salihan illa wahidun wa huwa Allah, hakuna yoyote aliyekuwa mwema isipokuwa mmoja, naye ni Allah muumbaji wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo Isa anajivua wema. Ikiwa amejivua wema, je, kweli anaweza akakubali aitwe kwamba ni Mungu? Yaqulu Isa alayhi salam bi anni lastu saliha, Anasema Isa kwamba yeye si mwema, wala saliha illa Allahu wahdahu, wala hakuna mwema isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha alqawl yaqlau asla tathlithi, hii kauli ya Isa inakanusha utatu ambao unaodaiwa kwamba ni utatu mtakatifu. Liannahu lamma lam yarda an yutlaqa alayhi lafdha as-salih, pindi alipokataa asiitwi kwamba ni mwema, lau kana ilaha lama jaza lahu an yanfi an nafsihi salah, ingekuwa yeye ni au ana sifa za uungu asingeweza kukanusha asiitwi kwamba ni mwema. Bal kana yajibu an yubayina annahu la saliha illa al-abu wa ana wa ruhul qudus. Wakati huu alipoitwa mwema, ingebidi aweze kusema hakuna aliyekuwa mwema isipokuwa Baba na mimi na Roho Mtakatifu. Lakini yote hayo Isa hakuweza kuyasema. Walam yuakhiri albayani an waqti alhaja, hakukawiza kubainisha kile ambacho kilihitajika kuweza kubainishwa kwamba yeye si Mungu wala mtoto wa Mungu wala yeye si mwema, bali ni mmoja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana almasihu alayhi salam nafa an nafsihi salaha wa huwa nabii, ikiwa Isa amekataa kujiita ya kwamba ni mwema na hali ya kwamba ni nabii kutoka kwa Mungu, fakaifa yaati ahaduhum wa yadai anna almasiha zama bi annahu ilah, vipi anajitokeza mtu leo aje aseme ya kwamba Isa amedai kwamba yeye ni Mungu au ibnul ilah au kwamba ni mtoto wa Mungu? Hadha amrun la yastaqimu aqlan, haya ni mambo hayawezi kuwa yanakwenda sambamba na akili yenye kufikiria vizuri. Wayati sualu, na hapo linakuja suala la kujiuliza, in lam yakun almasihu ilahan faman huwa idhan, kama Yesu hakuwa Mungu sasa ni kitu gani? Yaatika aljawabu min Allah, Mungu anakuletea jibu mwenyewe kwa kusema mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana yaakulani ta'am unzur kaifa nubayyinu lahum alayati thumma anzur anna yufakun. Mungu anasema Masihi mwana wa Mariamu alikuwa ni mtume wa Mungu peke yake, hakuwa kitu kingine cha ajabu, alikuwa tu ni mtume wa Mungu. Kabla yake walipita mitume wengi na mama yake ni Siddiqa. Wote wawili walikuwa wanakula chakula. Tizama namna tunapobainisha aya zetu, lakini watu wamepumbazika, wanakwenda katika njia ambazo hazifai. Wafi Injili Yohana, na katika Injili Yohana warada ala lisani almasihi alayhi salamu qawluhu, imeweza kudhihirika kauli ya Isa akisema idhhabi ila ikhwati wa quli lahum, nenda kwa ndugu zangu na useme kuambia, inni as'adu ila abi wa abikum, mimi napanda mbinguni kwa baba yangu na baba yenu, wa ilahi wa ilahukum, na Mungu wangu na Mungu wenu. Fayusammi almu'minina bihi ikhwati thumma yaqulu abi wa abikum wa ilahi wa ilahukum. Isa alipokuwa na wanadia hawa watu aliwaita kwa jina la imani, lakini hao hao ambao walioita kwa jina la imani alisema kwamba nyinyi ndugu zenu, nyinyi ndugu zangu, nyinyi kaka zangu. Na alipomzungumzia Mungu alisema Mungu wangu na Mungu wenu. Kwa hiyo Isa kusema famathaluhu mithlu almu'minina bihi, mfano wake ni mfano wa waaminifu, na akazungumza ya kwamba Mungu wake ndiye Mungu wao, mwabudiwa wake ndiye mwabudiwa wao. Hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba Isa anakanusha ya kwamba yeye siye Mungu. Yeye anasema ya kwamba mimi ni mtu kama nyinyi, mimi namwabudu Mungu kama mnavyomwabudu Mungu. Wa hadha i'tirafu bi uluhiyati llah, hii ni kukubaliana ya kwamba aliyekuwa Mungu wa pekee ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil waqti nafsihi nafyun qawiyyun ala lisani ala lisanihi liuluhiyatihi almuftara ala Allahi, na vile vile ni kwamba amekanusha ya kwamba yeye ile sifa ambayo anayopachikwa na binadamu kwamba ni Mungu, hiyo si sifa yake. Mungu ni yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi peke yake. Thumma alaihi kaifa yakunu huwa ilahu nafsu, kisha itambulike ikiwa tutasema ya kwamba Isa ni Mungu, vipi aweze kuwa Mungu na mwanadamu kwa wakati huo huo? Ikiwa yeye ni si mwanadamu, na ikiwa yeye ni mwanadamu si Mungu, hawezi akawa Mungu kisha awe tena mwanadamu. Hayo ni mambo mawili hayawezekani. Kathrati nususu linjiliya allati tuwaddihu anna Isa alayhi salam kana yad'u Allah subhanahu wa ta'ala wa yasjudu lahu. Kuna mistari mingi katika Injili utakutana ya kwamba inasema ya kwamba Isa alikuwa anamwabudu Mungu na alikuwa anamsujudia, wa yakhdau lahu, na anamnyenyekea, wa yasumu lahu, na anafunga kwa sababu Mungu amemwamrisha aweze kufunga, hatta balagha siyamahu 40 naharan wa 40 laila, imefikia kwamba amefunga katika maisha yake siku michana 40 na mausiku 40. Wa annahu yaf'alu ma yardi llahu wa yahfazu aqwalahu, vile vile kwamba alikuwa akifanya yale ambayo anarizia na anasema kile ambacho Mungu anachopenda. Utayaona haya yote ambayo tumezungumza katika Mathayo 4:1-3 na katika Yohana 7 mstari wa 55. Faliman kana yatawajjahu Isa alayhi salam bihadhihi libadati. Sasa Isa akitaka kufanya ibada alikuwa anaelekea wapi? Ayabudu Isa nafsahu? Je, Isa alikuwa anajiabudu yeye kwa sababu anaitwa kwamba ni Mungu? Alikuwa anajiabudu yeye? Jibu ni hapana. Am hal yadu nafsahu? Je, anajiabudu yeye na chochote au kujiabudu yeye akiwa pamoja na yoyote? Hapana. Akiwa pamoja na yoyote anaabudu akimwelekea Allah, akiwa yeye mwenyewe anaabudu akimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Am hal yasumu li nafsihi, alikuwa akifunga ili baadaye aweze kujilipa? Jibu ni hapana, anafunga ili baadaye Mungu aweze kumlipa. Hali al-abidu huwa ainu al-ma'bud, je, mwenye kuabudu huyo huyo ndiye mwenye kuabudiwa? Jibu ni hapana. Inna hadha muhalu aqli, hili ni jambo ambalo haliingia akilini. Fathabata liadami uluhiyati Isa alayhi salam wa anna al-ilaha huwa ghairu Isa, ikathibiti ya kwamba Isa hana sifa ya Mungu na kwamba Mungu ni Mungu mmoja ambaye asiyekuwa Isa. Wa huwa alladhi yatawajjahu lahu Isa bi anwa'i ibadati, na huyo Mungu ambaye asiyekuwa Isa ndiye Mungu ambaye Isa anaelekea pindi akiwa anafanya ibada zake. Innahu Allahu subhanahu wa ta'ala wahdahu, naye si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyekuwa wa pekee katika uungu wake, Mungu ambaye asiyekuwa na mfano wa chochote kile. Hapa ndipo ambapo tutakapoishia siku ya leo kwenye darasa hili, hadi pale ambapo tutakapokutana tena ili kuanza kuyazungumzia sasa maisha ya Isa katika ulimwengu huu, namna alivyoweza kufanya dawa na nani aliyeweza kushirikiana naye katika dawa na nani ambaye alikuwa ni kipingamizi kikubwa ili asiweze kufikisha dawa, miujiza ambayo aliweza kuifanya Isa na baraka ambazo alizoweza kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivyo vitakuja katika yale ambayo yatakayofuatia kama madarasa ambayo yanayoendelea katika kitabu hiki, tukimzungumzia Isa na mama yake Mariam. Tuishie hapa tukimwomba Allah atusamehe pale ambapo ulimi unaweza kuwa umekwama, na atulipe kwa huruma wake pale ambapo ulimi utakuwa umepatia kilichokuwa cha haki na ukafikisha kama jinsi inavyobidi kiweze kufikishwa. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.